Serikali ya kaunti ya Isiolo ikiongozwa na Gavana Abdi Ibrahim Hassan ilizuru maeneo ya wodi ya Cherab, Chari na Kinna ili kutathmini hali halisi ya maisha ya wakaaji wa eneo hilo. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Gavana Guyo aliwahakikishia wakaaji wa sehemu hiyo ya Dadacha Lafe kwamba serikali itazindua kituo cha polisi katika eneo la Malka Galla na kuweka polisi wa ziada katika sehemu za Kom, Bassa, Alango na Biliko, huku Yamicha kuwekwa kikosi spesheli cha kupambana na magaidi ili kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Mambo ya security tulikubaliana na Waziri Kindiki na tumekubaliana Yamicha itawekwa special what unit Yamicha. Yo Yamichikani fulasi jufu ya mantai kwa sababu unit yezi yeko mbili sehemu gani? Unit moja itawekwa Yamicha ambayo ni special na hapa Malka Galla watatengeneza police station. Nafikiri tutakuwa tumekaa mambo ya nini? Ya security.
Naibu gavana wa kaunti ya Isiolo Daktari James Lowasa pia aliwahakikishia wakaaji wa Cherab na Isiolo Kaunti kwa jumla kuwa serikali iko imara kuimarisha hali ya afya ya jamii na ili kuzuia maafa wakati wa rufaa au kusafirisha mgonjwa kwa hospitali nyingine bila tatizo. Kila ambulansi imepewa kadi ya mafuta na pia hospitali ya Merti ndio itakuwa ya rufaa ambapo ni karibu kuliko ile ya Isiolo na pia itapunguza maafa yanayoletwa na usafirishaji wa mgonjwa wakati wa rufaa.
Tunataka kuhakikisha kwamba ile ambulance yote ambayo inatakana isaidie mtu hapa wakati ya emergency, saa hii iko na kadi yake ya mafuta, saa hii isemekani ati iko na tairi hakuna au namna gani, lazima iwe inafika kila mahali, ili kama ambulance inapeleka mtu hata taki iende wapi Isiolo, itakuwa inapeleka Merti, kwa sababu sasa tunaajiri daktari ya kukaa Merti. Kama ni operation anafanyiwa wapi? Hapa, isiwe tunapoteza kina mama kwenda mpaka Isiolo huko mbali.
Gavana Guyo pia hakusita kuwaonya majirani ambao wanakaribishwa wakati wa kiangazi wawe na heshima na kuishi kwa amani, la sivyo serikali itawachukulia hatua kali.
Mimi nimechaguliwa kulinda maslahi ya nini? Ya wananchi. Kura yenu ndio imefanya nikuwe nini? Gavana, si ndio? Na jukumu yangu, first priority yangu ni wananchi wa Isiolo County. Mimi nataka kuhakikishia watu ya Lafey, hatuwezi ruhusu watu wa Wajir waingie kwa boda yetu. Kama mimi niko nini? Gavana wa Isiolo nini? Hiyo hatutaruhusu. Lakini kama majirani saa ile wako na shida, hatuwezi wazuia wakuje wafanye nini? Walishe nini? Mifugo, si ndio? Kwa sababu ni mandugu zetu. Lakini hatuwezi ruhusu wakuje wafanye uchafu yao ndani ya nini? Ya Isiolo County.
Diwani wa wodi ya Cherab Bi Halima Gole pia alisisitiza kwamba serikali walioichagua iko imara na itazidi kulinda na kuboresha hali ya maisha katika wodi hiyo. Naye diwani wa wodi ya Chari Meja Golicha aliongezea kuwa atafanya kazi na viongozi wote wa kaunti ya Isiolo ili kuinua hali ya maisha na wodi ya Chari kwa jumla. Nikiripotia Waso TV kutoka Dadacha Lafe, wodi ya Cherab, mimi ni Hussein Ali.